Okay guys, how are you? Hope you are doing fine. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo sasa hapa nazungumzia kuhusiana na uwekezaji wa Aptos. Hii ni coin mpya ambayo imetoka, ina siku ngapi? Ina siku kadhaa tu, na nimeshaeleza kwenye channel yetu hii kuhusiana na uwekezaji wa Aptos, na nilizungumza siku ile ilivyotoka, siku ile ile ya kwanza nikasema mpaka tarehe 25. Kwa hiyo leo ni tarehe 27, ilishapita tarehe 25, lakini tunaona movement yake bado ipo up. Okay. Kikubwa ni kipi sasa? Kikubwa ni hii, kwa wale ambao hawajui jinsi ya kutumia CoinMarketCap au marketplaces zozote zile. Hii ni marketplace, hii sio sehemu ya kwenda kununua, hii sio exchange, lakini kuna baadhi ya siku exchange zipo hapa. Wengine wao wanaweza, lakini I don't know. Mara nyingi ni sehemu ya market, hii ni marketplace inaelezea tu analyst na vitu kama hivyo. Kuna price za kwa mfano za crypto hapa, kuna crypto zipo hizi, exchange market cap ni hiyo trilioni 1 imefika, ilishuka. Tunaendelea kidogo, dominance BTC na asilimia 39, Ethereum asilimia 19. Okay, vitu kama hivyo tunaendelea. Okay, CoinMarketCap ukiingia hapo ndio unakuta zile nini. Kuna video ipo kwa ajili ya nilieleza jinsi gani ya hii marketplace ya CoinMarketCap jinsi ilivyo. Hapa kuna cryptos, kuna exchange, kuna community, kuna product na N. Ukiingia kwa mwanzoni unaweza kukutana na vitu vingi zaidi ya hivyo. Kwa kuna hivyo vitu vingi vingi sana. Nitatengeneza video nyingine ya kuelewesha na baadhi ya vitu vingi vingi, article kwa mfano hizo Diamond Hands, jinsi ya ku free airdrops na nini na vitu kama hivyo. Hizo free airdrops zingine nyingi zinakuwa za uongo. Haya, kwa hiyo hapa tunaangalia hii ni Aptos ambayo ina hii ndo huwa wanaita address au contract, kwa jina lingine tunaita contract. Kuna Aptos Labs ndio website yao, unaweza kuangalia vitu vingi. Kuna community zao hapa. Tukimaanisha community tunazungumzia kuna magrupu ya Telegram, kuna Discord server pamoja na sehemu zingine zingine kuchat kwenye hizo Telegram mara nyingi, au utafuatilia tena pia kwenye Twitter sana sana. Crypto nyingi sana huwa mara nyingi zinapatikana kwenye Twitter. Kwa kikubwa nataka nionyeshe mfano Aptos inaweza kuwa na huge potential gani kwa mtu ambaye amewekeza. Kabla ya yote, kabla sijaendelea mbele zaidi, this is not an investment advice. Huu sio ushauri wa kifedha. Kwa hiyo nini ninachofanya hapa ni kama kujifurahisha tu na kuweza kutoa elimu tu ya kawaida, lakini sikushauri uwekeze. Ushauri nataka mfuate ambaye ni investment advisor ambaye amesajiliwa na CMSA pamoja na labda SEC na hizo sehemu zingine zingine huko Marekani na wapi. Kwa hiyo hii ni nani tu entertainment purpose only, kwa ajili ya kujifurahisha. Kwa hiyo Aptos ni coin ambayo imetoka juzi kati na kuna baadhi ya watu ambao walinunua ile siku ya kwanza. Kwa hiyo mpaka hii tarehe 23 ilifika kwenye dola 10. Baadaye ikashuka shuka, kwa hiyo bado ina trade sideways. Kwa hiyo ukiangalia unakuta kwamba ipo kwenye sehemu nzuri, na mimi nilikuwa na hope mpaka tarehe 25 ikifika, ambao ndio ilikuwa ndio mwisho wa ku claim free airdrop, nilikuwa natarajia labda ingeweza kushuka chini ya hapo, lakini kitu kilichotokea ni tofauti. Why? Kwa sababu soko siku zote huwa linajiamulia lenyewe, na ndio uzuri wa crypto. Crypto maana yake huku kila mtu anafanya anachotaka yeye. Kwa hiyo kama coin ina uhitaji mkubwa sana sokoni, watu wataigombania. Kama haina uhitaji mkubwa, watu watakuwa hawana time nayo. Kwa hiyo kama unavyoona mwanzoni ilivyotoka ilikuwa na dola 7, kuna watu walidump hapo, hujaona kuna price ya mwanzoni kabisa hii walidump kama coin 160,000, lakini still kutokana na hiki ni kitu kipya na kitu kizuri na watu wamekuwa na hichi impact nayo, wakanunua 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 mpaka kufikia dola 10. Wengine walionunua huku mwanzoni wakaamua kufanyaje, kuidump. Okay guys, tunaendelea. Kwa hiyo unawezaje kuona effect hapa? Hii nilielezea kipindi kile kwa zile sehemu ambazo ziliwekwa, kwa mfano kama Binance walilist kwa dola 1, KuCoin walilist kwa dola 2.4. Kwa hiyo kama hivyo na hizo sehemu zingine na exchange zingine. Kwa wale watu ambao waliwahi na wale ambao wanatumia bot walipiga hela nyingi sana, walipiga almost mara 7.23. Lakini kwa yule ambaye alianzia kwenye dola 1, maana yake alipiga mpaka mara wengine mara 10, mara ngapi, inategemea na hivyo. Kwa wote ambao wamewekeza mpaka sasa hivi tushagundua kwamba tarehe 25 imepita na still Bado wana trade sideways. Kwa hata wale walio dump walidump. Hii hapa tarehe 26, tunaona tarehe 25 ilikuwa siku ya mwisho, ilifika mpaka dola 8, lakini still tupo sideways, imeenda mpaka huko juu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba bado ime maintain na bado kuna watu wengi wanaamini hii project kuliko vile ambavyo tulikuwa tumetegemea. Mimi mwenyewe nilikuwa natarajia labda itashuka zaidi ya hapa, lakini bado ipo vizuri. Kwa wale walionunua huko mwanzoni wamegeni, wapo katika sehemu nzuri na hivyo. Kwa mimi bado naamini inaweza ikashuka zaidi ya hapa ili mtu aende kununua huko chini, lakini haina shida, inaweza ikapanda zaidi ya hapa kwa sababu inaonyesha ina maintain, na kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wana doubt saizi imekula kwao. Kuna baadhi ya watu wengi sana walikuwa na doubt hii Aptos, hawajui kama hawa jamaa walikuwa wamejiandaa sana. Okay. Kwa hiyo ukiingia kwenye siku moja, hii niligonga kwa siku 7, unaona kama hivyo ilishuka dola 8, imepanda trade hizi kama kawaida ikapanda juu. Kwa wale wote ambao wageni wa cryptocurrency, siku zote usipende kuangalia coin kwenye one day chart, hii itakuchanganya kwa sababu watu huwa wanauza na kununua hapo hapo, wale matrader ndio huwa wanafanya hivi. Kwa hiyo usipende sana kununua hii, usiingie sana. Ukiangalia kama hapa kwa 7 days au 1 month, kwa kuwa hii imetoka juzi, ndio inakupa overall kwamba hii coin ipo kwenye upande upi, kwamba ipo vizuri au ipo, umeona? Sasa kwa hiyo kwa mfano kama hapa, hii siku ya kwanza kabisa hii ndio watu walidump, wakarudisha, wakanunua sideways kama kawaida. Kwa hapa sisi tupo kwenye green size, inamaanisha wale wote ambao wamenunua hapo kwenye sehemu nzuri. Haya, hebu turudi kwenye step ni. Hii ni coin ambayo ilitoka mwaka huu mwezi wa tatu. Toka mwezi wa tatu. Na ilipiga mara 450. Nikisema mara 450 inamaanisha hivi. Hebu tuje ile calculate hii hapa. Namaanisha hivi. Inamaanisha kwa mfano kama wewe uliweka 100,000, ichukue 100,000 izidishe mara 450. Ndio coin ilichofanya. Maana yake ilitoka kwenye 0.16. In short kuna watu wengine walinunua chini ya hapa, ikapiga mpaka kwenye dola 4. Kwa hiyo it's a huge gain. Kuna watu wengine walinunua chini ya hapa. Kwa hiyo ukifika mpaka huko dola 4 ilipiga mara kama 450 au 470 na something hivi. Nilitoa kwenye nani? Kwa mfano kwa mtu ambaye aliweka 100,000, 1 2 3. Ukizidisha mara 450, mtu aliweka 100,000 tu, unakuja kukuta kwamba mtu yule aliweka 100,000 alipiga milioni 45 kwenye hii coin. Umeona? Alipiga milioni ngapi? Milioni 45. Kwa hiyo usizungumze hapo kwa mtu aliyeweka milioni 1 alipiga kiasi gani? Alipiga labda milioni 450, ndio inapoenda. Mtu aliweka milioni 10 kwa alipiga bilioni 4.5. Lakini baadaye ikaja kufanyaje? Ikaendelea chini kwa sababu tunajua hii coin jinsi ilivyo. Lakini tukija kwenye logo hapa tunakuja kuona kwamba bado ipo still, bado ipo kwenye nini? Kwenye gain nzuri tofauti na vile ambavyo ipo. Ila tukija kwenye unlog unakuja kukuta kwamba ilienda juu, imeshuka chini, kwa ipo chini sasa hizi, maana yake imedump. Wengi walikuwa wanasema kwamba hii ni Ponzi scheme, kwa hiyo we don't know kama ni kweli au ni vipi, lakini still wanasema ni Ponzi kulingana na system yake jinsi ilivyokuwa. Lakini tukiangalia tu kwa system ambazo hii ilivyotoka, hii ilikuwa ina nani kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe ukiweza kujiwekea hapa kwenye Aptos, manake hapa wewe bado upo chini kama ilivyokuwa nini? Manake kama alivyokuwa huyu mheshimiwa enzi hizo bado yupo huku. Kama huyu mheshimiwa alivyokuwa huku bado yupo chini, kwa na yenyewe ipo katika system hiyo. Kwa hiyo uwezekano wa kuweza kupiga nyingi upo kulingana na coin yenyewe na watu jinsi walivyo nini. Na kingine, hii coin hamna mtu aliingia kwenye pre-sale, hii ilikuwa ina airdrop. Airdrop ni wale watu wote ambao walishiriki kwenye testnet kipindi kile ndio waliruhusiwa. Kwa wale wengine wote wanaohitaji kwenye kozi yetu ya cryptocurrency, kuna coin nyingine nitaitambulisha kule, na wale wote ambao tupo tutaenda kuona gains zetu ambazo zitakapokuwa kwa kipindi hiki cha saizi. Kwa kama ukicheki vizuri, tukicheki vizuri kwa hii jinsi ilivyokuwa, umeona ilikuwa inaenda mdogo mdogo ta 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 ta, yani kwa sababu hapo ilitoka tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa 3, tarehe 11. Umeona ilikuwa na consolidate kidogo kidogo, yani kidogo kidogo.
Umeona? Mpaka tarehe 20 20 huko ndani ya mwezi mmoja tu ilipiga kutoka 0.16 mpaka 0.7, maana yake watu walipiga kama mara 7. Lakini at the end of the day kuanzia mwezi wa tarehe 28, umeona, mpaka kufikia kwenye hii sio all time high ilikuwa, lakini kwenye dola 3 ilikuwa ni mwezi, ndani ya mwezi mmoja ilipiga haya maajabu. Kwa hiyo tunaweza tukategemea nayo Aptos yetu ndani ya mwezi mmoja unaokuja au mpaka mwezi wa 12 au wapi inaweza kufanya maajabu. Sababu kubwa inaweza kufanya vizuri sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba tupo kwenye bear market, kwa coin nyingi mfano zile kubwa kubwa, wengi watu wapo kwenye loss. Kwa hiyo ndio maana wanakimbilia vitu kama hivi vipya ambavyo vina uwezo vikawatengenezea mpunga wa muda mfupi ujao. Lakini we mwenyewe utaangalia kama utaweza kuwekeza au usiweze kuwekeza, hiyo ni juu yako tu. Lakini ukija kuangalia mfano wa Stepney ambayo ilitoka na hiyo ilikuwa ina vibe kubwa kama ilivyokuwa Aptos. Ukiangalia mfano huo, you never know, unaweza kushangaa ukapiga hata mara 3 au mara 4 au mara 5 au mara 10 ya pesa yako ambayo umeiweka. Lakini huu sio ushauri wa kifedha jamani, wewe mwenyewe angalia, fanya research zako ujue kama utawekeza, kama utanunua. Na hii coin kwa wale wote ambao hawajui inapatikana hata Binance ipo. Utaandika Aptos au utaandika hii symbol yake ya APT. Okay guys, kwa wale wote ambao wanahitaji vitu vingine vipi ambavyo vinatarajiwa kutoka muda si mrefu, karibuni kwenye kozi yetu ya uwekezaji na cryptocurrency. Have a nice day guys. Thank you.